Now tunakwenda kwenye part ya pili ya training yetu ya leo. Kama tunavyofahamu, waga tuna combine vyote, tunafanya product session, lakini pia tunafanya na section ya business, na hamasa sana kwa sababu mtu ambaye anakuja kuongelea hii session ya pili ni a leader ambaye amefanikiwa sana kwenye kutengeneza system nzuri mno ya kuwaongoza watu ambao wana changamoto ya mtaji, na wala simaanishi kwamba basi ukiamka asubuhi kazi yako ukatafute ambao hawana mtaji, hapana, lakini utakutana nao, na ukikutana nao sio lazima uchanganyikiwe na kuona kwamba da, ndo basi tena huyu mtu sina cha kufanya naye. Kwa hiyo naomba mnisaidie kwa makofi makubwa nimkaribishe Richard Chitumbi. Karibu sana Richard, na Richard, feel free kushare your screen na unaweza ukaanza session yako. Karibu sana Richard.
Asante sana, asante sana kiongozi. I hope nasikika.
Yes, perfect kabisa, unasikika clear kabisa.
Asante sana, asante sana. Sasa kabla sijaanza, labda ningeanza kwa ufupi sana, ni nini kimenisukuma zaidi kuweza kuwasaidia hawa watu ambao hawana mtaji, kwa sababu kama hakuna kitu ambacho kinakusukuma kwa namna gani uweze kuwasaidia hao watu, hutoweza kuwasaidia, kwa sababu kuna vitu vingi hapo katikati lazima uvipitie ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa kitu ambacho mimi kilinisukuma kuweza kujenga timu au kuweza kuwashirikisha watu biashara, nilikuwa nataka kufanya vitu vikubwa zaidi, na nikiangalia kwenye biashara, ili uweze kufanya vitu vikubwa ni lazima uwe na timu, yaani hiyo haina mjadala, lazima uwe na timu. Sasa kwa kipindi kile nilipokuwa kila training ninayoshiriki naambiwa ujenge timu, kila nikiprospect watu wananiambia sina mtaji, nikimpata mwenye mtaji ananiambia mimi hela ninayo, lakini issue tu kwamba sina muda, siwezi kufanya hii biashara. Nikimwelekeza namna gani wengine ambao hawana muda wanaweza kufanya biashara, bado anakuwa anaonyesha hana interest na biashara. Sasa wale ambao wananiambia hawana mtaji lakini wanapenda kufanya biashara, wananionyesha wana shauku kubwa ya kutaka kufanya, lakini issue inakuja hapo hapo kwenye mtaji. Mwanzo nilikuwa nawaacha watu, akiniambia sina mtaji namweka pembeni, naona kwamba sasa huyu hana mtaji nitaenda naye wapi? Baada ya muda nilivyofanya evaluation zangu nikakuta ninaowaacha ni wengi sana. Nikakaa chini nikaona yawezekana riziki yangu ipo kwenye hawa ambao hawana kitu. Ngoja niangalie tu namna ya kupata chochote kutoka kwenye hawa watu ambao hawana chochote, nishirikiana nao kwa pamoja. Labda na attract watu wa namna hiyo kutokana na level ambayo nilikuwa nayo kwa kipindi kile. Kwa hiyo nikaona hii nisichukue kama changamoto, yani nisichukue kwamba labda ni changamoto ambayo itanifanya nisikue kibiashara, niifanye kama chachu ya mimi kukua kibiashara. Kwa hiyo nikakaa chini nikasema sasa kama hawa wote hawa wameniambia hawana mtaji, itabidi niwaweke kwenye grupu moja alafu nianze kuwapa training. Nikawaweka kwenye academy moja, nikaita pale academy. Nilipowaweka kwenye grupu nikawa nawapa update, nikasema sasa hawa mimi ndio timu yangu ya Forever ndio hii. Yaani haijalishi mtu ameanza hajaanza, mimi nachukulia hawa ndio timu yangu. Kwa hiyo update yoyote ya Forever nawapa, lakini chochote anachotakiwa kukijua FBO na hawa nawajulisha pia. Yule ambaye atakuwa serious kufanya atafanya, lakini kama hatakuwa serious, hata kama angekuwa na mtaji asingeweza kufanya. Kwa hiyo hiyo ilinisaidia sana kunipush na kuwaweka pale na kuwa na consistency. Kwa hiyo nilikuwa nipo kwenye group la kiongozi wangu, at the same time nilikuwa na group langu, lakini nahakikisha kwenye group langu nipo active sana kuhakikisha wale watu wananiamini mimi kama kiongozi, lakini hata wale ambao walikuwa wanao mtaji labda wameuficha tu, labda swala la bilifu ilikuwa ni shida, waweze kuniamini. Kwa hiyo nikaendelea hivyo kufanya, nawapa update, nawafundisha, kukiwa na event yoyote nawaalika, na ilikuwa ni rahisi kwangu kuwaalika kwa sababu tayari nilikuwa nimejenga nao bondi. Nikitokea somo lolote nimejifunza kwenye mindset, huwa natengeneza labda makala au natuma voice na mimi nawafundisha watu wangu. Pale mimi nilikuwa sijamuadi kiongozi wangu yeyote, kwa sababu nilikuwa naona kwamba nikimuadi kiongozi nitakuwa nafanya kwa push ya kiongozi, lakini mimi nilikuwa nasema kwamba sitomwadi kiongozi ili humu ndani mimi ndo niwe mkubwa. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, sio niwe mkubwa tu, mimi nifanye vitu ambavyo nataka viende kwenye timu yangu.
Kwa hiyo niwe responsible kwenye timu yangu. Kwa hiyo kiongozi kwenye group letu akifundisha kitu chochote, na mimi natuma voice yangu kwenye group na wafundisha wale watu. Baada ya muda nikaona kuna watu huwa wana respond positively. Wale watu nilipoona wana respond positively nikaona okay, sasa kumbe kuna watu wananifuatilia humu ndani, japokuwa mwanzo walikuwa wanakaa kimya. Baada ya muda nilipoona kuna watu wanakuwa active zaidi na hata nikiwaalika kwenye event wanakuja, nikaamua kutengeneza group lingine, nikaweka mchujo, nikawaambia sasa ni kitu kimoja, natoa mtihani, kama itawezekana wote ambao mpo hapa naomba hadi kufikia tarehe nakumbuka niliwawekea tarehe kabisa, nikamwambia hadi kufikia tarehe 3, hiyo ilikuwa tunafunga mwezi, lakini nikamwambia hadi kufikia tarehe 3 naomba huo umeshafungua peji, nitatoa somo la kufungua peji, huo umefungua peji vizuri, lakini pia huo umefahamu walau bidhaa kadhaa. Lakini nikatoa assignment kwa kila mtu aweze kuifahamu bidhaa moja moja. Nikasema nitakuoji, nitakufanyia interview, ukipenda then, yani ukielezea vizuri na ukawa umefungua peji, unakuwa umefaulu mtihani, unaingia kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo nashukuru ule mtihani walipita watu kadhaa. Wale waliopita nikawaweka kwenye group lao, ambalo lile group likawa more active zaidi kwa sababu walikuwa wana respond vitu vingi ambavyo na wa update. Wakati huo nafanya hayo yote, nilikuwa nakuwa inspired sana na timu ya kiongozi wangu Andrea. Ilikuwa inani-inspire sana timu yake. Kwa hiyo nikimuona na timu kubwa nilikuwa natamani na mimi siku moja niwe na timu, na alikuwa ana sponsor sana. Kwa hiyo alikuwa ananipa na mimi ile chachu kwamba bwana, jitahidi Chitumbi, hapa ndo kwenye hela, hapa kwenye kusponsor, yani hapa ndo kwenye hela. Kwa hiyo nikifikiria ile ilikuwa inanipa changamoto zaidi. Ikafika hatua sasa nikaona huyu kama ana timu basi akiingiza mtu kwenye biashara, hivi vichache ninavyovijua na huyo mtu nahakikisha namfundisha ili aweze kufanya biashara. Kwa hiyo nikiona tu ameingiza prospect mpya kwenye timu yake, huwa namfuata, bwana, umeanza biashara kwa shilingi ngapi? Kwa 200,000. Basi upo wapi? Nipo Gongo la Mboto. Namfuata Gongo la Mboto, naenda kumfundisha kile ninachokijua. Huyu mtu ni cross line, sio timu yangu, ni timu ya kiongozi wangu. Kwa hiyo na mimi ni cross line. Kwa hiyo nikasema nataka nipate ujuzi zaidi. Je, hiki ninachokijua kweli naweza nikaambukiza kwa mtu mwingine? Kwa hiyo nikaona nawafundisha na wanakuwa active. Nikaona kumbe hata watu wangu hawa naweza nikaenda nao vizuri. Kwa hiyo ile ilinipa motisha zaidi ya kujenga timu. Kwa hiyo kwa kipengele cha namna ya kujenga timu, kuna baadhi ya tips muhimu ambazo nilikuwa nazizingatia sana. Kwanza, namna ya kumpata yule mtu. Mtu unampata wapi? Mimi timu yangu nimeijenga kupitia Facebook na Instagram. Yaani timu yangu almost 99% imetoka Facebook na Instagram. Nafanya nini? Nilipoingia tu kwenye biashara, niliambiwa kwamba hii biashara ili uifanye vizuri lazima hata mitandao yako ya kijamii uhakikishe vitu unavyoposti viwe positive. Usiposti vitu ambavyo yani hata havieleweki. Lazima ujitofautishe na wengine. Kwa hiyo mimi nilipoona vile nikaanza kwenye page kwenye profile zangu na posti vitu ambavyo vina msingi, naanza kujichallenge, nasoma vitu. Nikija kwenye training nikisikiliza labda Leader Enos amefundisha pale, najitahidi walau ni dake pointi 5 muhimu. Zile pointi nikikaa naanza kuzitafuna tafuna kidogo, na nyambua nyambua, napata walau kama makala kadhaa na posti kwenye grupu. Watu wangu wananiamini sana. Aise kiongozi unatoa vitu amazing sana. Kwa hiyo ilikuwa inanipa chachu ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo kutokana na hiyo, kwenye upande wa namna ya kuwapata watu, huwa napata kupitia peji zangu zimejibrandi zenyewe kutokana na vitu ninavyoposti. Mtu akinifuatilia posti zangu anapenda, ananiambia bwana, napenda unachokifanya. Actually namuuliza na yeye unafanya biashara gani au unafanya issue gani, akiniambia namwambia okay, sawa, basi mimi naweza tunaweza kushare idea mbili tatu ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi kwenye kitu unachokifanya, na mimi kwenye kitu ninachokifanya anapenda. Ananiambia basi sawa, nafurahi kuwa rafiki kama wewe na nini, tuna connect, tunaanza kujenga urafiki taratibu. Namleta kwenye, namwambia nina group la WhatsApp huwa natoa elimu ya biashara, kama utapenda. Ananiambia napenda. Namwambia ila kabla hujaingia nitakutumia video kwanza. Sawa, nitumie. Namtumia kwenye WhatsApp, ananicheki WhatsApp, akisha nicheki namtumia video. Akipenda video then hapo sasa ananiambia bwana nimependa. Akiniambia sina mtaji, namweka kwenye lile group, nampitisha kwenye mlolongo. Kwa hiyo nikaona vitu vinaanza kwenda taratibu taratibu. Wakati huo nafanya hayo yote, Kumtoa kwenye Instagram au kwenye Facebook, nikiona kama peji yangu labda kutokana na peji watu hawanifuati kwenye inbox, huwa nawafuata mimi mwenyewe. Huwa ninapenda sana kufuatilia watu ambao wako smart, especially kama mimi napenda sana kufuatilia labda kwa wachungaji mbalimbali, huwa wana waumini wengi wanawafuatilia, wengine wanatafuta ajira humo humo. Kwa hiyo naenda kuangalia watu wanao like picha yake ambayo iko recently, naenda kuangalia wale watu, kama ameweka profile fulani, naenda kuingia kwenye profile yake na muangalia yule mtu anaposti vitu vya namna gani. Kama ni vitu smart, namfuata inbox, namwambia bwana, kwema, na hongera sana, naona unaposti vitu smart kwenye peji yako, so far nimependa, kwa sababu unapenda kuconnect na vijana smart ili niweze kujifunza vitu, na naamini na mimi sipo bure, kuna vitu pia mtu anaweza kujifunza. Hongera sana kwa kuwa kijana smart. Nikimwambia hivyo, wengi huwa wana respond positively, wananiambia aisee, shukrani sana, nashukuru, unajua na mimi ndio hivyo napambana na inspire wengine na nini na nini. Ataongea hapo, lakini mimi najua point yangu nipate namba yake. Akishaniambia tu hivyo, namwambia okay, by the way unaishi wapi? Ananiambia anapatikana wapi. Unajishughulisha na nini? Ananiambia. Anafunguka kwa sababu nimeshamsifia kwamba yeye ni kijana smart. Kwa hiyo hakunaga kijana smart ambaye utamuuliza swali akashindwa kujibu. Kwa hiyo yeye nishamwambia smart. Kwa hiyo nikimuuliza unaishi wapi, anajua mimi ni mtu ambaye namuappreciate, ndio maana nataka nijue anaishi wapi. Anajishughulisha na nini, anajua kwamba yeye nishaona ni smart, ndio maana nataka nijue anafanya nini. Kwa hiyo akiniambia, namwambia okay, hongera sana. Lakini by the way na mimi pia nafanya biashara, naishi Dar es Salaam. Lakini pia nawasaidia vijana smart pia kufanya biashara zao kwa ufanisi. Akaniambia okay, unafanya biashara gani? Mimi namwambia okay, ukitaka tu connect kibiashara zaidi kama marafiki wa kibiashara, tuma ujumbe neno, labda naweza nikamwambia neno lolote ambayo mimi nitajua kwamba akinitafuta ndio yeye, au naweza nikataja jina lake la kwanza. Kama anaitwa Rogers, namwambia tuma ujumbe neno Rogers kwenye WhatsApp. Kwa hiyo nikiona tu Rogers najua ni yeye. Akinifuata then pale na connect naye, namtumia video, akipenda video then tunaendelea. Hajawa interested, akiniambia bwana biashara sijaielewa, forever sina nini na nini na nini, namtulizia kwanza, nataka watu wengine, siruhusu negative energy niingie. Mimi huwa natafuta watu wengine, yani akiniambia mmoja sihitaji biashara, huwa ninaenda kutafuta watu wengine zaidi, hata watano zaidi, ili niwe na pipeline kubwa ya kutosha. Kwa hiyo huyu mtu akishanifuata kwenye WhatsApp amependa biashara, hapo sasa hatua inayofuata namwambia mtaji. Namwambia full mtaji ni 1,400,000, lakini nikishamwambia vile nasikilizia yeye ananiambiaje. Akishaniambia bwana ujue mtaji ni mkubwa, kwa hiyo na nini na nini, namwambia uwezo wako wewe ni kiasi gani kuanza nacho. Kwa hiyo nisije nikamwambia unaweza ukaanza kwa 500,000, kumbe mtu ana 800,000, kwa hiyo anaanza na 500,000. Kwa hiyo nikishamuuliza tu na shilingi ngapi, yeye sasa ndo ana. Kwa hiyo wale akina sina mtaji sasa ndo hapo bwana ujue sina mtaji, sina nini, namwambia sasa fanya hivi, pambana, tafuta huo mtaji hadi kesho kutwa nijulishe utakuwa umefikia wapi. Kwa hiyo hivyo nakaa naye siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kesho kutwa yake imefika, namcheki umefikia wapi? Ananiambia bwana mimi nimefikia hapa. Kama hajapata ananiambia bwana mimi sijapata chochote. Nikiona hapa hakuna matumaini yoyote ya kupata hela sasa hivi, kuliko kumpoteza, basi namwambia sasa sikiliza, hauna hela ya mtaji, basi kama inawezekana pambana upate hela ya kuboost matangazo, tuhakikishe unaenda kwa spidi nzuri, kwa sababu kwenye hii biashara ili uweze kwenda kwa spidi nzuri, cha kwanza lazima uwe na mtaji. Ila kama umeshindwa sana, last option, sio first option kwamba huna mtaji ndio uanze. Last yani kutoanza na mtaji ni last option. Option ya kwanza uanze na mtaji, utaenda na spidi kubwa zaidi na itakusaidia wewe uweze kufika hatua ya kutengeneza faida nzuri kwa haraka. Huna mtaji kabisa, basi uanze kwa kuboost tangazo la 100,000 ili ikusaidie walau nikusaidie uanze kupate namba za mwanzo ambazo zitakusaidia kupushi mauzo. Kupitia mauzo mtaji wako uweze kukua. Wakati huo zoezi lako la kutafuta mtaji huko kwingine unakotafuta endelea nalo vile vile, ili hela utaipata huku iwe ya kuongezea tu, na kama utaanzia basi ile kule huo umejazia, sio kwamba ndio hii tu ndio utafute tena huko mtaji huko, endelea kutafuta.
Kama kwa ndugu na nini, endelea kutafuta, ila huku itakusaidia upate ile basic. Lakini jambo lingine namwambia kwamba ili zoezi la kuanza kuboost tangazo inatakiwa ndani ya siku 7 hizi huo umepata hiyo laki ya kuboost. Upo tayari? Nipo tayari. Kwa hiyo namwacha siku 7 apambane kutafuta mtaji ambao ni 100,000 ya kuboost, kwa sababu nishaona huyo hawezi kupata mtaji wa kuanza nayo biashara. Kwa hiyo baada ya muda ananiambia bwana, mimi sijapata, nimepata 50,000. Akipata 50,000 still bado inafaa kwa kuboost tangazo. Kwa hiyo namwambia basi inabidi tufanye tangazo, tuna boost tangazo, anaanza kupata watu. Lakini kabla hajaanza kupata wale watu, namwambia kwamba hii tuliopo sasa hivi ni stage ya kuingia field. Kama ilivyo msomi mwingine kwamba amemaliza chuo inabidi aende field, akimaliza field pale labda baadaye ataomba intern na nini ndo anakuja kuajiriwa. Basi na hii biashara vile vile, wewe sio una mtaji, hutoanza kwenye system moja kwa moja, unaanza na field kwanza. Kupitia hii field, juhudi zako ndo zitakufanya mimi zinisaidie kukushika mkono zaidi. Ila nikiona hauna juhudi, kwa sababu nina watu wengi ambao wapo kwenye field, huwa naangalia yule ambaye ana jitihada. Kwa hiyo wewe kama una boost, hakikisha tukiboost kwa hiyo 50,000, tafuta hiyo 50,000 nyingine, ili namba hizi zinavyoingia hadi kuisha tangazo tuweke tangazo lingine, namba ziendelee kuingia. Lakini target inayohitajika uipate kwa siku walau namba 10 mpya za wateja waliokuulizia kuhusu huduma unayoitoa, ili tuwape elimu. Katika hizi namba 10 mpya, yani ukipata tu namba 10 per day, hapo umefanya kazi yako, kwa sababu hii ni kazi kama kazi zingine tu. Utofauti ni uhuru kwamba huku unaamua we mwenyewe, hakuna bosi wa kukuchapa viboko au wa kukufukuza kazi. Lakini hii ni kazi kama zilivyo kazi zingine, na ili uweze kupata mafanikio lazima uwe na discipline kama inayotakiwa uwe nayo ukiwa katika system za ajira. Kwa hiyo nikishampa hiyo orientation, nikamwelekeza hivyo, tunaanza kuboost na namwambia target ya namba anayotakiwa kuipata hadi apate namba 200 ndipo ataanza kuuza. Chini ya watu 200 hatouza, na akiuza ni bahati nasibu, kwa hiyo asihesabie. Kwa hiyo anaweza akafanya promotion kweli leo au kesho tu akauza, lakini namwambia umeuza, hongera sana, ila sio kwamba ndo umetimiza lengo la watu 200. Hiyo umeuza tu kwa bahati nasibu, inatakiwa upate namba 200 ndipo uanze kufanya mauzo. Kwa hiyo wengi huwa wanajichallenge, kama yuko serious kweli anajichallenge kupush mauzo yake yaende vizuri na mtaji wake uweze kukua kwa spidi mzuri. Kwa utaratibu huo, kitu kinachotokea hapo, cha kwanza mimi sasa kuanza kumtrack yeye ambaye ameanza bila mtaji na ameanza kwa kuboost. Namna ya kumtrack, huwezi ukatrack mtu kiutendaji kama hauja fix numbers. Lazima kitu unachomwelekeza umwambie in terms of numbers ili ikusaidie wewe kuzifuatilia namba. Huwezi ukafuatilia kama ameposti matangazo, huwezi, hata ukafanya vipi huwezi. Atakwambia nimeposti na huna ushahidi. Lakini ili uweze kumtrack vizuri, mwambie kabisa inabidi uposti labda asubuhi, mchana na jioni. Lakini pia matokeo, track matokeo. Track matokeo sio in terms kwamba ameuza leo hajauza. Track, je, namba ya watu 10 uliomwambia ameitimiza, kwa sababu ile ndiyo job description ambayo umempatia. Kwa hiyo kama atimizi namba ya watu 10 kwa siku, unamwambia kabisa kwamba kwa mwendo huu my friend, mtaji hauwezi kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo inabidi uongeze jitihada zaidi. Mawili, aidha uongeze hela ya kuboost ili upate namba kwa haraka zaidi, kwa sababu ukishare kwenye magrupu unapata namba, ila sio kwa spidi kubwa. Ili upate namba hizo 200 nilizokuambia, hata ukapata leo, utaanza kuuza leo. Kwa hiyo wengi huwa wanajichallenge kutafuta hela ya kuboost ili ile namba ya idadi ya watu 200 waifikie kwa haraka. Na mimi namwambia hivyo sio tu kumwambia ili afanye jitihada, no, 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 no. Ni kitu ambacho nimekifanyia research na nimeona hawezi mtu kufikisha namba 200 na asiuze. Wengi hadi kufikisha namba 200 anakuwa ameshafanya mauzo ya 400,000, 500,000, wengine wanafika hadi 700,000 hadi milioni. Kwa hiyo haiwezekani akaongea na namba 200 kuhusiana na bidhaa zetu au na elimu ya afya, alafu kwenye watu 200 akakosa miamala ya kufikisha 400,000, 500,000 na kuendelea. Kwa hiyo ninapomwambia hivyo, nina uhakika na kitu ninacho kitrack ni kitu cha namna gani.
Kwa hiyo ipo hivyo. Sasa kwa upande wa namba hizi nikiwa namfuatilia siku ya kwanza, siku ya pili, nikiona siku 7 hadi wiki ameifuata kama inavyohitajika, huwa nampa motisha. Binadamu yoyote huwa anapenda motisha pale anapokuwa anafanya vizuri. Huyu mtu kaanza bila mtaji, sometime yawezekana labda anakosa hata GB za internet. Namwambia kama utakuwa na consistency ya kuongea na wateja 10 per day kila siku unanipa ripoti, basi baada ya siku 14 nitakuwa nakupa, au baada ya siku 10 utakuwa umeongea na watu 100. Kwa hiyo nakupa incentive hii ya kukupa labda GB 5 za mtandao unaotumia. Kwa hiyo mtu anafanya kazi akiwa anajua kabisa kwamba hapa inabidi nifanye hivi, lakini kiongozi amenipa kama motisha, baada ya siku 10 nikiwa kweli na listi ya watu 100 na ananipatia GB 5 za bure. Kwa hiyo hiyo inasaidia kuongeza chachu hata kwenye watu wale ambao wameanza bila mtaji. Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi pia kuzingatia, wewe sasa ambaye sasa umeanza kumfuatilia yule mtu, yule mtu ameanza bila mtaji, sometimes inatia uvivu kumfuatilia kwa sababu hamna bonus yoyote unayoitegemea kutoka kwenye account. Kwa hiyo usirely sana kwenye swala la bonus unapotaka kujenga timu, especially ukiwa kwenye wakati ambao unapata watu wengi wakina sina mtaji. Ukifikiria sana bonus itakustress, utashindwa kujenga timu sehemu ambayo ungeweza kujenga timu ambayo ni potential tu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa usifikirie swala la bonus, weka kwanza pembeni. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo nimelikazia hapo, kuwa activity tracker wa wale watu in terms of numbers uliowapa. Mimi standard yangu ni 10 people per day. Kwa mwezi huyu mtu anaongea na watu 300. Hawezi akaongea na watu 300 akakosa mtaji. Haiwezekani, kwa sababu ya namna ninavyofanya nao kazi na kuwekeza nguvu yangu kwenye kuwasaidia. Lakini jambo lingine ambalo pia huwa nazingatia ni kwamba uwe tayari kuongea na wateja wa awali wa yule prospect wako ambaye ameanza bila mtaji. Yule mtu anataka kuona kwamba ni kweli mteja natakiwa niongee naye hivi, vitu hivi natakiwa niviongee, vitu hivi sitakiwi niviongee. Na ili uweze kutrack vizuri hayo maongezi, kama yuko Dar es Salaam au yuko sehemu ambayo wewe hupo, basi hakikisha una yule mtu unakutana naye na anakusikiliza unavyoongea na wateja wake. Lakini kama yupo mkoani, basi hakikisha either ufanye conference call, ila kama inashindikana, wengine prospect wengine hawawezi kufanya hilo, basi kama inawezekana akutumie namba ya wale watu wake ambao wanataka yeye exactly uongee nao. Utachokifanya, utampigia mteja mmoja baada ya mwingine, lakini ukishampigia, rekodi mazungumzo yako wewe na yule mteja, dialogue yenu jinsi inavyoenda. Alafu ukishamaliza voice ile unamtumia downline yule prospect, anaisikiliza, mwambie msikilize nilivyoongea na mteja wako. Ukimtumia zile voice hata 10 ambazo umeongea na wateja wako, yeye anajua kabisa kwamba okay, kiongozi kuna vitu huwa anavisisitiza anavyoongea na hawa wateja. Lakini kitu kingine ameshajua kabisa kwamba hapa kumbe mteja huwa anakuuliza maswali ya haya papo kwa papo. Kwa hiyo wateja 10, kwa kuwa mnadili katika eneo moja ulilo specify kwamba wewe utadili na bidhaa hizi ambazo ndo nitakuongoza, maana yake huwezi ukapokea kesi 10 alafu zikawa tofauti tofauti, zingine huwa zinajirudia. Kwa hiyo automatically yule prospect anaanza kumaster vitu muhimu ambavyo anatakiwa avizingatie. Hilo ni la muhimu sana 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 kwa mtu ambaye anaanza aidha bila mtaji, au hizi sifa zote zinamhusu asiyekuwa na mtaji, hata yule mwenye mtaji pia zinamhusu. Kwa hiyo naenda kwa pamoja, huwa havitengani sana, kwa sababu utofauti wa aliye na mtaji na asiye na mtaji upo kwenye nani ameanza na hela, nani hajaanza na hela, ila activities zinafanana. Ndio maana nasema wote zinawahusu. Lakini jambo lingine pia ambalo ni la muhimu, wa expose hawa watu katika events tofauti tofauti. Ukisikia kuna master class, waambie kwamba hakikisha unashiriki master class. Huyu mtu ameanza bila mtaji, akose na 5,000 pia ya kuanza ya kuja, na 10,000 pia ya kuja kwenye master class, haiwezekani. Kwa hiyo wengi wana respond positively, wanakuja kwenye master class, wanasikia story za watu mbalimbali, anajiona kumbe na mimi naweza. Pale atasikia story labda za graduate, labda na yeye graduate, atasikia za mtu ambaye labda alikuwa amemaliza tu form 4, atasikia. Kwa hiyo ile inasaidia kuongeza chachu kwa wale watu ambao wameanza aidha na mtaji mwanzoni au bila mtaji, wanapata hamasa ya kuweza kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo ukisikia event, wewe kama kiongozi Usidili tu na watu wapya kwamba nataka nialike, unapiga simu mpya tu. No, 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 no. Watafute wale ambao walikwambia sina mtaji, waje, kwa sababu walishaonesha interest. Mtu aliyeonyesha interest, umemtumia video ameona, ukimleta kwenye event, belief ndiyo inayopanda zaidi kwa sababu ya story atazozisikia pale. Na wakiwa pale, make sure kwamba watu wako wanazingatia kinachofundishwa pale. Asiwe busy na simu, asiwe anatoka toka au amewahi haraka kutoka, huwa ipo hivyo. Kwa hiyo nawaambia kabisa, jamani, tunaenda kwenye event, haitakiwi utoke haraka, haitakiwi uwe unashika simu, waambie mapema ili wanapokuja wa concentrate na event, ili zile story ambazo unataka wewe watu wako wazisikie waweze kuzisikia. So kitu kingine pia ambacho ni cha muhimu kwenye hao watu ambao wanaanza bila mtaji, ili uweze kupata energy, asiwe mmoja, basi wawe kikundi hata cha watu watano, ili kwenye wale watu watano yule ambaye yuko serious anapochomoka akaanza kuuza awe chachu kwa wale wengine. Usiwe na mtu mmoja tu ndio unakomaa naye huyo huyo mwezi mzima, utakuwa unapoteza energy na we mwenyewe tu utajiona unachoka. Lakini ukiwa na watu let's say 5 au 10, wote unaenda nao kwa pamoja, anayeuza unamrecognize. Recognition ni muhimu sana. Hata kama ameuza Alolip au ameuza tooth gel au ameuza maka, mpongeze kwa nguvu zote, ili ile pongezi anayoipata inakuwa kama deni. Pongezi siku zote ukiipata uwaga inakuwa automatically kisaikolojia ni deni. Kwa hiyo hata kwenye biashara watu wapya huwa hata akiuza maka huwa anamfanyia recognition ambayo mwenyewe anashangaa na anaona kwamba okay, kumbe nina thamani, sina mtaji lakini amenibeba, ananisaidia, ananifundisha na hadi nimeuza na still ananipongeza. Kwa hiyo ile anapata energy ya kufanya biashara zaidi, kwa sababu hao watu huwa mara nyingi wanakuwa katika low energy ya kuona mimi siwezi, sina kitu, sina nini. Kwa hiyo unachotakiwa ni kudevelop energy ndani yake ili aweze kufanya kile anachotakiwa kufanya kwa wakati. Kingine ni wewe mwenyewe kama kiongozi, kuna vitu vya msingi lazima pia uvizingatie. Cha kwanza kabisa, lazima uwe na stock. Huwezi ukacheza huu mchezo au system ya kuwaleta watu kwenye biashara bila mtaji kama wewe kiongozi huna stock. Lakini jambo la pili lazima uwe na integrity. Yaani huwezi ukajenga biashara, to be honest, kwa mfumo huu, kwa experience yangu, kama hauna integrity. Kwa nini? Kwa sababu mtu atapata mteja wa Multimaka, atachukua Multimaka, kiongozi amepata mteja wa Multimaka, ameenda kudeliver, amekuletea pesa. Mimi ninachokifanya kwenye ile pesa huwa naangalia kwamba umeuza Multimaka, yes, nampatia bwana, shika hii, labda kama ni 10,000 au 12,000, inategemea. Nikimpatia namwambia hii hapa nakupa kwa ajili ya vocha, mambo ya GB na nini, ili uendelee kuposti matangazo. Hii nyingine uandike sehemu yako ya mtaji kwenye daftari lako, ili ukiuza tena ujumlishe mauzo haya, ili tutapofika kwenye 500,000 600,000 tufanye purchase kwenye system yako. Sawa sawa. Kwa hiyo akiuza ananiambia kiongozi, nimepata Multimaka, nimepata mteja wa Multimaka, na hakikisha nina stock. Sio amepata mteja downline wangu au yule prospect ambaye ameanza bila mtaji ndio naanza kuhangaika, jamani, mwenye Multimaka, mwenye Multimaka. Ni ngumu sana kuweza kugrow team katika stage ya wewe kama kiongozi kuendelea kuazima bidhaa kila wakati. Kwa hiyo kuazima bidhaa sio sifa mzuri, iwe by the way kwa muda fulani, lakini wewe kama unauza, expectation zangu mimi kama ninafanya biashara hii na ninaona kwamba huyu mtu anajenga kweli timu, hata kwenye my team nawaambia mtu ambaye yuko serious haazimi bidhaa ovyo, huwa inatokea tu by the way, sababu ukishajijua wewe unadili na let's say kama bedroom pack, utahakikisha unakuwa na hizo bidhaa ili hata timu yako wakiwa na shida anytime uwe na uwezo wa kuafford kwamba bwana kiongozi, nimeuza maka. Wale watu huwa pia wanaenjoy wakikwambia shida yoyote, kama nimepata mteja wa maka, umempa, anaanza kunotice kitu, anajifunza toka kwako. Okay, kumbe kiongozi muda wote hizi bidhaa anakuwa nazo, yuko standby. Na nawaambia hii stock ipo kwa ajili yako, kwa hiyo ukiuza nijulishe, mimi nipo kwa ajili yako, usihangaike, ili kumtoa ile hofu. Kwa hiyo mtu unakuta anaenda kwa spidi nzuri ambayo mimi naihitaji, na kwa sababu nishampa standard za kuhitajika aende nazo. Ukishakuwa na stock, ukishakuwa na integrity, kama huna integrity utakuta mtu ameuza Ag Plus, amekupa bwana kiongozi, nimeuza Ag Plus hii, Unakuta labda sometime hata kiprofi, hata hii hela ya vocha kaweka vocha hii shilingi ngapi, mpe ile kitu, inampa sana amani yeye kwamba okay, yani nimeanza bila mtaji ila nimeuza, kiongozi amenipa hii 15,000 au 20,000 kwa ajili ya internet. Ile kwake inampa energy kubwa sana ya kufanya kazi. Lakini kitu kingine, hakikisha unakuwa mwaminifu kwa kile alichokupa na wewe unakiandika, ili inapofika hatua amefikisha mauzo ya 500,000, 600,000 au 300,000, ile ya kufanyia oda mfanyie. Isiwe sasa amefikisha unaanza kumwambia stori zingine, sasa unajua nini bado, unajua ume expire, umefanyaje? Hiyo inakuwa stori nyingine, unawavunja moyo wengine kwenye timu, lakini pia yeye, hawa watu pia ni watu, yani ni binadamu pia ambao wana moyo wa nyama. Unaweza ukamwambia ana negative mind kwa sababu tu ya kitu wewe ulichokifanya kwake imeleta picha ya tofauti. Kwa hiyo energy huwa inapotea kwa haraka sana unapo notice hivi vitu. Kwa hiyo lazima uwe na integrity kwa wale watu, uoneshe kabisa kwamba nafanya hivi for you, kukusaidia. Kwa hiyo akiona unamwandikia, mtaji umefikia, mkumbushe mara kwa mara, umeshauza 200,000, sasa jitahidi wiki hii ukiweza kufanya mauzo mengine basi itakuwa vizuri zaidi. Anafanya hivyo. Sometimes akiuza labda bedroom pack, namwambia kabisa umeuza bedroom pack, chukua hii labda 10,000 weka vocha, hii nyingine labda 20,000, 25,000, na tuweke kwa ajili ya nini? Labda tuweke kwa ajili ya tuweke kuboost. Ukiuza multimaka 2 3 tuunganishe tuboost, tuna boost kweli. Anaona unachoahidi ndicho unachokifanya. Kwa hiyo hata timu inaanza kuchangamka na yeye anawaambia wenzake. Hawa wageni unapowaweka pamoja huwa wana tabia ya kucommunicate each other, wanazungumza. Kwa hiyo kama kuna vitabia ambavyo vinaonyesha ukosefu wa integrity, huwa wanaambiana automatically, utaona grupu limepoa. Kila unachowaambia wanaona vichekesho, kwa sababu kuna vitu ambavyo umevionyesha kwa mtu huyu mmoja. Kuwa na integrity, hilo eneo ni la muhimu, kwa sababu ndiyo engine ya kujenga timu. Otherwise utajikuta unaenda mbele unarudi nyuma, unaenda mbele unarudi nyuma. Kingine ni kufuta concept. Huyu mtu ameanza, amefikisha mtaji wa 500,000, 600,000, mfanyie purchase, lakini mwambie unatakiwa umalize, na enda naye kwa kumsaidia vile vile ili aweze kumaliza. Jaribu kufuta concept ya kuexpire mtu. Yaani mtu ukiona ana expire kwenye timu yako, kuwa na maumivu, kwa nini huyu mtu ana expire? Ukiona mtu ana expire alafu una enjoy, sasa unajua nini? Ume expire inabidi uanze upya. Yaani kama una enjoy fulani hivi, hiyo kibiashara inakurudisha nyuma, kwa sababu yule mtu angemaliza assistant supervisor, ingekupa nafasi wewe hata kwenye team CC zako zinapanda zaidi kuliko huyu mtu akibakia Novas ukahisi kama unatengeneza bonus, kumbe unapoteza bonus utayotengeneza kwa huyu mtu akiwa assistant supervisor ni kubwa zaidi ya mtu huyu akiendelea kubaki kwenye level ya Novas. Kwa hiyo hiyo ni muhimu pia kuweza kuizingatia kama unataka kujenga timu, especially kwa hawa watu wasiokuwa na mtaji. Hata kama ana mtaji, ni muhimu hizo steps kuweza kumpitisha. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine, kwa lugha nyepesi naweza nikasema ili uweze kumaster system ya kuweza kujenga timu kupitia kwa watu ambao hawana mtaji au wameanza na mtaji mdogo, basi lazima uzingatie utu na utulivu. Lazima uzingatie utu na utulivu. Muone yule mtu kama ni ndugu yako ambaye unatakiwa kumsaidia. Yaani chochote unachokifanya fanya kwa uaminifu, yule mtu aone kwamba nimeuza, kiongozi ameniambia. Hata kama alikupa wateja wake uongee nao, wale wateja msevu, mwishoni malizia wa fulani, ili yule mteja akikupigia siku nyingine, bwana tuliongea hivi na hivi na hivi, mwambie kabisa, bwana mteja wako yule fulani nilimfanyia follow up, amelipia kiasi gani? 300,000. Kwa hiyo kwenye hii 300,000 mimi nashauri hii 20,000 tu boost tangazo, alafu hii nyingine labda 5,000 weka vocha, ili nyingine tuweke kwenye mtaji na iandike huko. Kuwa mwaminifu, usiuze kimya kimya ukafikiri yule prospect hajajua. No, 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 no. Hiyo ni integrity. Fanya kitu hata kama hawakuoni watu, fanya wema hata kama huonekani, lakini itakusaidia sana, return yake kwenye timu itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye upande wa kujenga timu, utu, utulivu. Utulivu kwa maana ya kwamba usipapalike, yani usiwe na pupa. Mtu umemwona kama ni prospect, basi sasa tunafanyaje? Tuliza kichwa. Huyu mtu ameanza, Fikiria unawezaje kumsaidia aweze kuwa assistant supervisor, hata kama ameanza na mtaji mdogo. Usifikirie tu zile CC za kuanza yeye, usifikirie tu ile bonus. Wewe waza huyu mtu nafanyaje aweze kuwa assistant supervisor. Ukiwaza hiyo, utakuta yule mtu unafanya naye kazi kwa ukaribu, hatoingia tu afu unamdampo mara ame expire amefanyaje, unajua nini, inabidi uanze upya. Hapana, haiwezekani. Wewe pambana naye kuhakikisha vitu vinaenda. Tulia, tuliza kichwa mtu ukimpata, usipapalike naye. Ukiwa na pupa naye, kuna vitu vya msingi itakiwa umpitishe kwenye mchakato wa msingi. Utajikuta umeenda straight, labda yeye unadili na wateja tu, vitu misingi mingine umwambii, kwa sababu umekuwa na pupa zaidi. Tuliza kichwa. Kwa hiyo utu na utulivu pia uzingatiwe. Lakini jambo lingine pia ambalo mtu anatakiwa alijue, kitu kingine ambacho mtu anatakiwa akijue ni kuweka hii dhana ya kusema najenga timu mpya ili nisaidie, aidha una malengo ya kicheo au una malengo ya kutengeneza kipato ambacho kinatokana na bonus. Kama una malengo hayo, na hapo nitakazia sana, kama una malengo hayo, hebu jitahidi kila mwezi kushindana na system yako ya mwezi uliopita. Usijizingatie tu wewe, mimi nimefanya 4cc au nimefanya 5cc. No, angalia system ya timu inasemaje. Angalia, yani ukiona mwezi umefungwa, aidha wewe ni assistant supervisor au supervisor, hata kama una mtu mmoja, jiulize, mimi nimefanya personal ngapi, timu imefanya ngapi? Huwa mara nyingi zinafanyika recognition za CC active, lakini wewe kichwani mwako inabidi ujue nimefanyiwa recognition ya CC active. Hata kama umefanya 10, jiulize timu yangu imefanya ngapi. Kama wewe unafanya 10 kwa miezi mitatu mfululizo, timu hata CC 5 hawafanyi, jiulize kwamba hapa ona kabisa kwamba si grow kibiashara. Kihela uta grow, lakini kibiashara unakuwa hau grow. Kwa nini? Kwa sababu namna mbili tu. Kiongozi wangu aliniambiaga hicho kitu, aliniambia wewe ukifanya CC hata peke yako CC 15, alafu mwingine akafanya yeye na timu CC 15, yeye amefanya 5, timu imefanya 10, basi huyu aliyefanya yeye na timu jumla CC 15 ana biashara kubwa kukuzidi wewe uliofanya CC personal 15. Umepata hela lakini kibiashara uko chini. Mwezi unaofuata inabidi uanze moja. Huyu mwenye timu ambaye amefanya yeye kadhaa na timu yake wamefanya kadhaa, wamefikisha zile zile 15, ana biashara kubwa. Mwezi ujao aanzi moja. Si ajabu hata yeye akishafikisha 5cc yake anakuta timu wameshafanya. Kwa hiyo jichallenge eneo la timu wewe personal, usisubiri hadi iwekwe recognition ya kutambulisha CC za timu. Hiyo itakusaidia kuanzia assistant supervisor kwenda supervisor. Unajichallenge kwenye eneo la timu, wewe na timu yako unafanyaga ngapi, sio wewe unafanya ngapi. Ukijiona upo consistency kwa miezi minne mitano unafanya 5cc yako, acha kujifikiria 5cc yako, anza kufikiria CC za timu. Wewe zako imeshapigwa tiki kwamba lazima uzifanye, haina mjadala. Waza CC za timu. Ukiwaza CC za timu, sasa ndio inakuja kipengele hiki sasa cha watu wapya ambao unatakiwa uingize kwenye timu. Ukijiwekea lengo kwamba mimi na timu nataka nifanye CC 15, ukiona zinafanyika 10, automatically ushajua hapo kwamba bwana, nahitaji watu ili niwe na uwezo wa kufanya CC 15. Kwa hiyo utalazimika kuwaingiza watu wapya kwa spidi mzuri, lakini pia kuwasaidia hata wale first line wako uliowaingiza kwenye biashara na wao wasponsor, sio wewe tu usponsor, sababu ukisponsor wewe tu, wale first line wasipokuwa wana sponsor, ule mchakato unakuwa unakuwa bado dhaifu. Ili uwe strong, hakikisha wewe unachokifanya na wao unawafundisha. Kama unaingiza watu wasiokuwa na mtaji, na wao wafundishe wanawezaje, ili na wao wanajenga timu. Automatically utajikuta kwenye eneo la team CC zinaanza kupanda tangu ukiwa assistant supervisor, ukiwa supervisor. Acha kuwaza supervisor ndo kabisa, hautakiwi kuwaza CC zako personal. Hizo ni za lazima ufanye, sio hiari. Iweke kama ni lazima nifanye, alafu CC za timu ndo iwe challenge kwako, kwa sababu huwezi ukaenda level zingine kama haui na CC za timu. Na unapataje CC za timu? Na ndio namna hiyo kwamba unaanza naye mtu awe na mtaji, mbebe. Akiwa na mtaji mbebe, akiwa na mtaji wa hela ya kuboost mbebe, itamsaidia kumpush zaidi. So kwa kusema hayo, Labda nimalizie tu kwa kitu kimoja kwamba kuna makundi ya aina watatu ya watu ambao utawapata ukiwa unafanya prospecting. Na kundi la kwanza tunasema utawapata akina sina mtaji. Hilo ni kundi la kwanza, na hao wapo wengi, akina sina mtaji. Lakini sio wapo wengi tu, ndio kundi ambalo naweza nikasema lina future ya biashara, yani ndio vijana wengi wapo hapo, akina sina mtaji. Lakini kundi la pili ni akina sina muda. Akina sina muda hawa wengi wao wanakuwa ni waajiriwa ambao wana uwezo wa kipato, wengine ni wana biashara zao zingine, au ni akina sina muda. Lakini kuna kundi lingine la akina sina interest na biashara. Kundi hili nalo lina namna yake ya kuweza kulihandle. Hawa akina sina mtaji, prosesi zake ni kama hizo nilizokuambia hapo, namna ya kumtrack in terms of numbers. Mpe tu kazi ya kupata namba 10, mpe strategy, kama ni kufanya matangazo afanye. Kama ameamua kufanya online, hakikisha huyu mtu ana boost. Kule hakuna bahati nasibu. Kushare peke yake inafaa, lakini ukiboost inafaa zaidi. Wekeza, kwa sababu watu wana invest, competition ni kubwa kule online. Kitu kingine, mfundishe na njia nyingine. Mimi natumia online, lakini sasa hivi imenilazimu nifanye hata njia zingine za kawaida, especially za kutumia vipeperushi, kwa sababu in my team kuna wengine hawana mtaji na wanatamani wafanye biashara. Kwa hiyo nawaambia kabisa, unaweza ukapata vipeperushi pia. Niandikie hapo list ya watu ambao unawaona kwamba hawa watu wana uwezo wa kununua, ila tu unashindwa namna ya kuongea nao. Uniandikie hapo list, hata majirani zako uniandikie. Anaandika, then nafanya utaratibu wa vipeperushi, then tunaweka kwenye vipeperushi, viutengeneze kinamna yake. Sio lazima ugawe tu hivi. Tengeneza, nunua hata bahasha, weka kwenye bahasha. Wengine wapo na standardi zao za maisha. Ukimpa tu mtu hivi kipeperushi anakikataa, anakuona upo loko. Upo professional, nunua bahasha, tia kipeperushi, kifunge vizuri, mwambie mtu kama ni sawa, nitakupitishia zawadi yako baadaye hapo ofisini. Nenda ofisini, pitishie zawadi yake, hiyo bahasha ina kipeperushi ndani. Kwa hiyo akifika anafungua anakuta kipeperushi, ulishamwambia ni zawadi, atazingatia tu kusoma, hawezi kutupa. Kwa hiyo zote ni strategy ambazo huwa pia watu wangu huwa nawaambia waweze kuzizingatia, waweze kuzifanya. Kwa hiyo sio tu online peke yake. Huyu mtu kama hana mtaji anatakiwa apigane vita. Kwenye vita kuna mawili, aidha utumie bunduki, lakini pia huwezi ukaona kwamba adui unamuona huyu risasi limekuishia alafu ushindwe kuchukua mawe kumrushia, haiwezekani. Kwa hiyo mfundishe pia na njia zingine, kwa sababu tuna njia zingine na mimi huwa nazifanya pia kwa watu wangu wapya na wanafanya vizuri. Kuna mtu ametimiza mauzo ya 300,000 jana ambayo ameyapata kupitia tu vipeperushi. Na vipeperushi anafanyaje? Anafanya hizo strategy. Namwambia mtaani kwako kuna bodaboda, yeye kuna bodaboda, mfikishie hiki, aidha mpatie kipeperushi, au ukifika kwa bodaboda mwambie nikupe kipeperushi ukisome, au alafu kesho kutwa unipe feedback, au nikuelezee, nikupe elimu hapa hapa ya afya kwa ufupi, ukiwa unaendelea kusubiri wateja wako. Bodaboda wengi utawakuta kwenye vituo vyao wamelala. Why wewe usiende ukawachangamsha kwa kuwapa elimu ya afya? Cha msingi ujue tu strategy. Sasa mgeni ukimuuliza mtaani kwako kuna vituo vya bodaboda, yes, wafate wale watu wapelekee hivi vipeperushi, lakini wape option, aidha wasome kipeperushi au waelezee. Wengi wanakwambia bwana, mambo ya kusoma hayo, hebu tuelezee kwanza, ehe, ipoje ipoje. Pale pale umepata product launch ya faster faster, unaelezea. Hizo zote ni creativity ambazo ukiwa umedhamiria kujenga timu utazifanya, ila wewe ukiwa unaridhika tu na hela ya kuuza, basi ni ngumu kuzifanya. Yaani lazima tu tutapata excuse. Ah, bwana wewe watu wa face to face bwana. Mimi mwenyewe nilikuwa nasema hivyo, lakini baada ya kuamua nataka nifike level zipi kibiashara, imenilazimu nipambane. Ikiishiwa bunduki, hela ya kuboost, au nikishindwa nikiona watu wa kuboost hawaeleweki, sometimes wanatoa promises za nani, unaingia unatumia njia nyingine. Kwa hiyo ukishindwa risasi yako kwenye bunduki yako ikiisha risasi, usiogope kuokota mawe kumpiga adui yako. You never know litampiga jiwe hilo sehemu gani. Likimpiga kichwani utakuwa umemwangushia kitu kizito, then tayari umeshinda vita. Kwa hiyo naomba usichague njia. Kama umeamua kujenga timu, ni muhimu pia kulizingatia hilo. Kitu ambacho pia naweza nikasema jambo lingine, hawa watu wanaoanza biashara huwa ninawaambia kwamba kuna levels za aina tatu za kuoperate kibiashara. Katika hizi levels tatu za kuoperate kibiashara, kuna kuoperate biashara katika level ya imani.
Hapa katika level ya imani kwamba umeshamwambia mtu inabidi upate namba 10 kila siku, alafu yule mtu siku inaisha apati namba 10, lakini kichwani mwake anasema kiongozi, nitakamilisha tu huo mtaji. Huyu ana imani atakamilisha, lakini hesabu zinakataa kwa sababu mimi proof yangu ya huyu mtu anaenda wapi ni track ya namba niliyompatia. Kwa hiyo hiyo nayo namwambia kabisa kuna mawili, unaweza ukaoperate kwenye level ya imani au ukaoperate kwenye level ya njaa au ukaoperate kwenye level ya hasira. Sasa kwenye level ya imani ni hiyo, mtu anajua anachopaswa kufanya lakini hafanyi na anakuwa na excuse. Bwana, inabidi upate prospect watatu kila siku. Analeta ujue nini? Nilikuwa busy sana leo, alafu unajua swala ulitakiwa watu watatu. Yaani hiyo haina mjadala, kwa sababu watu hao watatu ndio watakufanyisha wewe kila unachokifikiria kufika uweze kufika. Jambo lingine la muhimu nawaambia, level ya pili ni level ya njaa. Hii level ya njaa, hawa huwa wanajua wanachopaswa kufanya na wanafanya kitu ambacho ni basics. Ukimwambia kushare, anashare kweli kweli, anashare. Na namba 10 anazipata, labda kwake hajaweka jitihada kwenye namna ya kuongea na wale wateja. Kwa hiyo anakuwa yuko shallow. Akiwa yuko shallow, namba anaifikia ambayo umepanga kuitrack, lakini namna anavyozungumza na mteja hana quality. Ndiyo mwanzoni hauwezi ukawa na quality asilimia zile, but lazima uoneshe improvement siku hadi siku. Kwa hiyo kama kiongozi lazima utrack siku za kufuatilia watu wako. Je, huyu anachoongea na wateja ni sahihi? Mwambie, hebu unapoongea na mteja yoyote, record voice, nitumie, nisikilize unavyoongea naye. Utagundua kuna makosa anayafanya na yale ndio yanasababisha oda zake zikachelewa. Kwa hiyo inakusaidia kuongeza efficiency au ufanisi kiutendaji kwa yule mtu. Kwa hiyo kama alianza na bila mtaji, utaona anaanza kuimprove. Level ya njaa, anatimiza wajibu wake, anaongea na watu 10. Unachohitaji wewe kama kiongozi ni kumsaidia tu kwenye eneo la kuongeza ufanisi kiutendaji. Lakini mwingine aidha ameanza biashara tayari, hiyo nadhani inaingia hata kwa watu wa kawaida kwenye biashara. Level ya njaa ni level ambayo unajua basics ni inatakiwa vipi, kwamba kama ni 4cc ni basic, ni minimum ya forever, basi unafanya. Hiyo ni level ya njaa, kwamba hutokufa njaa. Unafanya biashara tu usolve tu vitu fulani, ufanye for yako yaishe. But kama unataka kwenda mbele zaidi, huwa watu wangu nawaambia wafanye biashara katika level ya hasira. Hata anayeanza biashara bila mtaji namwambia usioperate katika level ya imani, usioperate kwenye level ya njaa, operate kwenye level ya hasira. Sababu ukioperate kwenye level ya hasira, itafika hatua utakuwa sawa hata na yule aliyoanza na mtaji milioni 10, milioni 20, milioni 30. Kikubwa ukioperate kwenye level ya hasira utajifunza kwa speed, kwa sababu success needs speed. Lakini jambo lingine, atakuwa na nafasi hata nikimweka kwenye group ya kuwapigia wengine anaona wanauza. Bwana, umefanyaje fanyaje? Nimefanya hivi. Anapata zile taarifa kwa haraka akioperate kwenye level ya hasira. Akioperate kwenye level ya hasira hatakosa hela ya kuboost. Yaani atapambana apate hela ya kuboost, hata kwa kufanya vibarua kwa apate 20,000 aweke kuboost, au kununua vipeperushi atapata 30,000 atanunua vipeperushi. Kwa hiyo hiyo nayo muhimu. Kwa hiyo nitamwambia kuna hizi levels tatu. Kuna level kufanya biashara kwenye level ya imani, kwenye level ya njaa, kwenye level ya hasira. Level ya imani kwamba ukiwa nimekuambia unachotakiwa kufanya na haufanyi, maana yake unafanya kusudi, unaleta excuse. Kwa hiyo hutofika pale kukusanya mtaji unapotakiwa, utabakia hapo hapo na nitakutoa kwenye group. Utakuwa una vigezo hata vya kubaki hapa ulipo. Sio tu kuingia kwenye group lingine more advanced, hata hapa ulipo nitakupunguza, itabidi usiwepo. Tudili kwanza private, alafu ndo urudi hapa. Kwa hiyo mtu anakuwa anajua okay, kumbe sitakiwi kuoperate kwenye hizo level. Lakini kwenye level ya njaa namwambia umeshapata namba 10, kuwa na jitihada za kutaka kujua namna ya kuongea nao wateja wewe mwenyewe. Hiyo ni katika level ya njaa, ili aweze kufanya vile vitu basics. Lakini baada ya hapo namwambia kabisa kwamba ili uende kwa speed, fanya linalowezekana ufike kwenye level ya kuoperate biashara yako kwenye level ya hasira, ambapo nikituma training kwenye grupu huo unashiriki, nikituma link ya grupu huo unashiriki. Ukiona mtu unatuma voice anasikiliza na anatoa mrejesho. Ukiona mtu unampatia link ya Zoom anashiriki. Ukimwambia kwenye Team Sizo anakuja au anashiriki.
Ukimwambia masterclass huyu mtu anaanza kuoperate taratibu kwenye level ya hasira. Baada ya hapo level yake ya hasira unakuja kuiangalia kwenye mrejesho au matokeo yake, review ya matokeo yake, ili kusaidie wapi unarekebisha. Nadhani kwa kufika hapo naweza nikasema system ya mchakato smart, kuna vitu muhimu lazima uwe navyo. Cha kwanza lazima iwepo skills, ujue nini unatakiwa kufanya kwa wakati gani. Lakini jambo lingine strategy, unaweza ukajua nini unatakiwa kufanya ila uifanye kwa namna gani. Lazima ujue ni kwa namna gani, strategy zipi. Kwa mfano kama kiongozi Leader Enos ametoa kwamba tarehe 7 inatakiwa mtu awe amefanya let's say 1cc. Wewe kama kiongozi, kuna watu wameanza bila mtaji, kuna watu ni assistant supervisor, unawapa strategy zipi ambazo zitawasaidia hadi tarehe 7 wao wamefanya 1? Huwa unawaambia tu bwana fanya fanya fanya, au huwa unaangalia hawa watu nifanye nao vipi, aidha nikutane nao nijue nani na solve changamoto ipi, nani anakwama wapi, au nani nitajua kwamba nani nijue kwamba ameboost au hajaboost. Yani ni lazima ujue ili kusaidia unapomwambia bwana tarehe 7 hii inatakiwa 1cc. Kwa hiyo lazima ziwepo strategy clear kwa hawa watu ambao wanaanza biashara. Huwa wanapenda kufuata kitu ambacho kipo clear. Usimwambie general term tu, tafuta wateja, mpe na strategy ambazo anatakiwa kuzifanya. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa kufahamu ni kwamba numbers, msisitize kwenye numbers, kwa sababu hii biashara ni game ya namba. Ukicheza na namba zako vizuri, unajua kabisa hapa kuna mahali ambapo naelekea. So kwa kumalizia kabisa, naweza nikasema kwamba ni lazima uwe na uhakikishe watu wako wanapata skills, lakini pia unawapa strategy, lakini pia unawapa namba husika ya watu ambao wanatakiwa waipate, lakini pia ruhusu wao waweze kuripoti kwako each and every day. Huyu mtu hajaanza na mtaji, mtaji wake ni commitment yake. Kwa hiyo ili aonyeshe commitment, awe anakutumia ripoti each and every day. Ikifika muda kama huu akuambie namba 10 ulizomwambia kwa siku, atume ripoti kwa kiongozi. Hivi vitu ni vya kawaida hata kwenye ulimwengu wa ajira, kwamba ukifanya kazi huwa unatoa ripoti kwa bosi wako. Sasa hii biashara hauna bosi, ila una kiongozi ambaye yupo tayari kukusimamia. So mwelimishe yule mtu anachotakiwa kufanya. Mtu kama anafanya hivyo kwa consistency, usikose kumpa motisha ili na yeye aweze kufanya vitu kwa jitihada. Na kingine, hakikisha sasa unaunganisha timu. Mruhusu huyu mtu wa Manyara uliompata prospect amjue prospect wa Dar es Salaam, wajuane. Hawa watu sometime huwa wana give up bila wewe kujua. Unachotakiwa kama ukiwaunganisha wakajenga urafiki, wakawa na umoja, hata mwingine akiwa anataka kukata tamaa, kuna mwenzake atamwambia bwana wewe tusikate tamaa, tupambane. Washajenga urafiki. Akiona mwenzake anauza na yeye anapata hamasa ya kuuza, anaona ai, kumbe mwenzangu na yeye ameuza, tumeanza wote, ngoja na mimi nipambane. Kwa nini? Kwa sababu mtu huwa anakuwa connected zaidi na mafanikio ya mtu ambaye ana ukaribu naye. Unajua rafiki yako, na I'm sorry nitatoa huu mfano. Unajua uchungu unaopata akifariki rafiki yako wa karibu ni mkubwa zaidi kuliko akifariki hata mtu tu hamna ukaribu, ila unamjua, ila amefariki. Yaani kuna distance fulani ya uchungu unakuwa haupati hivi. Tofauti na rafiki yako wa karibu, utaanza kukumbuka momenti zenu na vitu kama hivyo. Sasa hata kwenye biashara ipo vile vile, akifanikiwa mtu wako wa karibu, huwa mara nyingi na wewe unataka ujipushe ufike zile level. Na hata kwenye biashara utakuta mwingine wana ukaribu na mtu fulani, mara fulani amekuwa supervisor, unashangaa na yule rafiki yake baada ya muda tu kidogo na yeye amekuwa supervisor. Unajua hawa wote walikuwa wanasubirishana au ilikuwaje? Ni kwa sababu ni rahisi kuwa inspired zaidi na mtu ambaye una mawasiliano ya mara kwa mara, hautaki ya kuache level. Kisaikolojia ipo hivyo. So prospect wako anayeanza bila mtaji, make sure hawa watu wana connect, lakini pia make sure upendo unatawala baina yao, kwamba wawe na uwezo wa kuwasiliana bila wewe kujua, kwamba fulani ana shida anampigia mwenzake, fulani ana shida anampigia mwenzake. Utakuta mtu anakaa hata miezi 6 hajakamilisha, labda hajafanikiwa kupata mtaji, ila yupo kwenye biashara na yupo active. Baada ya muda na yeye anakamilisha mtaji wake. Kwa nini? Kwa sababu amejenga bondi na wale watu, hataki kupoteza lile group kwa sababu ashatengeneza marafiki pale.
Kwa hiyo unaonyesha upendo, lakini pia unaunganisha watu wasiwe separate. Hiyo ndio namna kwa upande wangu mimi kujenga timu kwa watu ambao hawana mtaji huwa sio rahisi, ila nakuwa na faraja nao huo mchakato, kwa sababu nimeshaona ni sehemu yangu ya biashara na maisha pia, na automatically hata return yake pia nimeiona ni mzuri kuliko ambavyo hata ningefikiria, ambavyo nilikuwa nafikiria. Yaani ni wakati ninaanza ningekuwa nimepata hii picha kwamba ukifanya hivi ndo matokeo yake yatakuwa hivi, I think ningefanya hata mara 10 zaidi ya vile nilivyofanya.